Viwanja vya Mwembe Yanga ambapo siku hii ya leo mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wamekutana kuja kucheki mchezo wao wa mwisho ambapo Simba anagombania nafasi ya kuongoza kundi A baada ya kuwa na alama zake 10. Je, leo mnyama atafanikiwa kuzikusanya alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba wamezuiliwa kuingia uwanjani, lakini wenyewe wamekutanika hapa Mwembe Yanga kuja kutazama mchezo wao. Mbele yangu hapa nipo na Mwarabu wa Simba, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ana furaha, nini kinamfurahisha? Mimi sijui. Mwarabu, furaha inatokana na nini?
Furaha ina mambo mengi. Cha kwanza, ndugu zetu Waarabu jana wamekamilisha misheni yao, hilo kubwa zaidi. Cha pili, nyinyi mnaiona hii kama mechi, ndio maana mnapiga hesabu Simba aongoze kundi. Sisi tunaichukulia kama Simba Day, sherehe, yani furaha yani. Yaani mtu angekuwa na waza mechi ungeona mtu anapiga hesabu na kalkuleta zake. Leo nitafuzu au nani afungwe au nani. Sisi hatufikirii mechi. Kila unayemuona hapa ana vibe. Kwa sababu sisi yalishaisha siku nyingi. Na sisi hatupigie hesabu eti uongoze kundi ukutane na timu ambayo ina afadhali kidogo.
Ndio.
Sisi yoyote pale tunaruka naye. Na mara nyingi Simba mara chache sana kupoteza Simba Day. Kwa hili ni kama Simba Day, mechi ya leo sisi tunashinda kama kawaida.
Leo ni Simba Day.
Leo ni Simba Day. Tumekuja kukamilisha ratiba tu. Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya. Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya.
Jana mtani wako ametolewa katika hatua ya makundi. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa na una kipi cha kumwambia Young Africans?
Ile mechi ingechezwa hata dakika 2000, matokeo yalikuwa yale yale. Na ile mechi wangeibadilisha, wangetuomba hata sisi tuwasaidie kama kanuni zinaruhusu. Yanga angekuwa yuko robo finali sasa hivi. Kwa sababu sisi ndo wazoefu wa zile kazi na sisi ndo wataalamu wa zile kazi.
Ndio.
Sisi tumeshavuka kwenda robo finali saa 4, saa 6 usiku huko, usiku mwingi. Tumeshavuka hapa kwenda robo finali mchana kweupe, mbuzi anakula majani.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga kaonewa tu. Ni sawa sawa na mtoto wa chekechea unampa mtihani wa form 6.
Ndio.
Ndio kilichomkuta Yanga.
Kwa jana Yanga alikutana na mfupa mgumu.
Yanga sio mfupa mgumu, ule mimi siuiti mfupa mgumu. Lakini kwake ni kikwazo kwa sababu ile timu ile ile unaoita mfupa mgumu, waambie waje waombe hata mechi ya kirafiki na sisi.
Ndio. Hawatoki.
Waambie tu, waombe tu, waandike barua kafu waombe mechi ya kirafiki. Kama inawezekana.
Naona leo balaa ni kubwa.
Si nimekwambia leo Simba Day, angalia kule. Leo ni Simba Day, watu wanafanya yao. Kila mtu, hasa mtu kama yule anafikiria mechi pale. Timu imefuzu ikiwa na mechi moja mkononi. Watu hawana hesabu kabisa na mechi. Kila mtu anashengweka, yani kila mtu furaha. Leo ni Simba Day, yani ubaya ubwela umetamaradi, umetamalaki.
Mchezo wa leo dhidi ya Constantine utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Waarabu ndugu zetu, mechi ya kirafiki hiyo. Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya, mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki, shughuli ishaisha. Shughuli ishaisha. Kwa mwali kumeliwa na kwa kungu kumeliwa.
Mwali nani na kungwi ni nani?
Mwali jana kakamilisha ratiba.
Kungwi ni nani sasa?
Sisi hapa sasa tunaenda kumfundisha namna ya mwali anatakiwa awe leo hii.
Leo hiyo. Mwarabu una furaha.
Hawana la kusema, hawana, wamebakia vijembe la kusema hawana. Hao topolo hao. Yaani kilichobaki wanahangaika tu.
Ni taarabu sasa.
Mwanzo mwisho kila aina ya sherehe, sio taarabu, itapigwa hip hop, itapigwa bongo flava, itapigwa mchiriku, kila kitu. Leo ni Simba Day, sherehe kubwa leo. Sherehe kubwa, na kama Simba wasingefanya jambo hili, tumefungiwa kwenda uwanjani, alafu na bado sherehe kama hii tungeikosa, ingekuwa hajatutendea haki.
Deborah Fernandez Mavambo.
Fundi boli, fundi boli huyo. Hasa leo asicheze wote leo hao. Akacheza Mangungu, Fatuma Deuji, Chiko, Ahmed Ali. Yaani wote wanaweza asicheze hao. Na hamna mtu wote wa kutuliza kitu.
Ndio.
Tunagombea nini? Tunagombea nini? Timu iko robo finali na mechi moja mkononi. Wanaweza cheze wote leo, Seka akawamoa. Na wale wakafa Waarabu.
Ndio. Kwa Simba hii ya Fadlu Davids unaiona ikielekea hadi wapi?
Hamna, labda tufungwe kwa bahati mbaya ya mistake kama zile za Shefondo Maloni. Hamna finali. Tena itokee tena mistake kama hizi za Shefondo Maloni. Lakini ile medali sisi haturudi na medali. Haturudi na shanga zile sisi.
Ndio.
Sisi tunarudi na kombe hapa.
Hamrudi na shanga.
Shanga wale walienda wakavishwa shanga wakaja wanajidai nazo huku. Sisi tunarudi na kombe.
Mnarudi na kombe. Simba hii.
Simba ubaya ubwela. Mwanzo timu yake tunatengeneza timu, sijui wachambuzi wengine eti wa Simba sioni ikipata ikiwa bingwa. Hiyo kazi alishaimaliza Sheha na ilimshinda.
Hiyo kazi ya utabiri Sheikh mwenyewe ilimshinda, yuko mbele yake, watakuja kuweza watoto wadogo.
Ndio. Kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi taifa, hatujazoea taifa kutokuwa na mashabiki, ambao kuna baadhi ya fujo ambazo ziliweza kufanyika dhidi ya mchezo wenu dhidi ya Six Function. Kwa mashabiki wa Simba unaambia nini? Sio jambo zuri of course.
Dhahabu ili iwe imara lazima ipite kwenye moto mkali. Na hapa Simba sasa ndo kabatizwa rasmi, amekuwa timu kubwa. Waarabu wote ukiziangalia timu za UNAF, timu za kaskazini, za Afrika Magharibi, zote zimekutana na adhabu kama hii ya kufungiwa. Yaani timu inacheza bila mashabiki. Sasa timu kubwa, yani leo ndo tumebatizwa rasmi. Dhahabu ndo imepita kwenye moto mkali. Simba rasmi ndo amekuwa timu kubwa. Timu kubwa lazima ikutane na kashikashi kama hizi. Timu kubwa lazima zifungiwe mechi, lazima zipigwe faini. Huwezi ukaonewa mtu anakuja kukupiga sebleni kwako alafu unamwangalia. Yaani ndugu yetu jana anapigwa makofi mbele ya mkewe alafu yeye kakaa anaangalia. Haya mambo sisi hatuyawezi.
Wewe ulitaka Yanga afanye nini sasa?
Yanga jana angecheza hata yule kocha wao yule Side Rama yule wa Buza. German machine unashindwa kuipeleka timu robo finali. Yule Buza machine, hamna German machine pale.
Kwa gusa achia twende kwao kuiona wewe.
So gusa achia, gusa achia, rudi home kakate vitunguu.
Mwenzio jana alipigwa maneno alimponza.
Sasa mimi utanipiga kwa sheria ipi unipige?
Kwa nini alipigwa kwa sheria ipi?
Hapa kwanza ili ukitaka upotee, hebu jaribu kunisukuma tu hapa. Si hamna mtu yoyote hapa. Ili ukitaka upotee ukajikuta umeamkia cha ng'ombe, nisukume tu. Yaani njoo hapa, sikampiga yule mbele ya kamera. Wewe njoo nisukume tu nianguke hapa kama utatoka hapa. Na sina mtu yoyote, sina bodyguard, sina chochote. Njoo nisukume. Uwanja wa nyumbani kujidai. Yaani hadi unafika sasa ndio huko tunapoelekea, yani inapoelekea hata ukivaa jezi ya Simba utaonekana unajidai.
Tambo zenu zinakera.
Yaani umevaa jezi ya Simba, umeshika kitu chochote cha Simba, unamsalimia mtu wa Yanga ataona kama umemtukana, unajidai. Kwa hiyo sisi tukibishana nao hatuongei nao. Sisi tunaimba tu, Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya. Hatuongei nao.
Uzalendo hauna wewe.
Nimeenda kuwatembezea Pepsi washabiki wote, kila anayejijua mshabiki wa Yanga kanywa Pepsi pale maskani kijiweni.
Soda zimetembea.
Za kutosha tumewapoza ndugu zetu. Lakini Waarabu ndugu zetu zaidi. Hata katika ndugu utakuwa, yani mtatokea wawili mnapendana zaidi. Yanga ndugu yetu, lakini Mwarabu ndugu yetu zaidi.
Ila ana roho mbaya.
Katika ndugu kwenye ukoo lazima awepo mwenye roho mbaya, mchawi.
Wanasema mnacheza mechi zao bwana.
Tunazichezaje? Jana Kibu Dennis kacheza namba ngapi ba?
Au Shomari Kapombe.
Ulonzi mwingi.
Au Fadlu alikuwepo kwenye benchi la ufundi la Waarabu? Wapambane na hali yao. Wao walienda hadi kuwapokea. Wao walienda hadi kuwapokea. Unajua kama tadin to dani, what goes around comes around. Ukiua kwa upanga lazima ufe kwa upanga. Haya mambo waliyafanya hao, sasa wanahangaika. Sisi tumeenda kumpokea nani? Wao wanahangaika tu.
Wanahangaika.
Wajipange mwakani, watafute kocha, watengeneze timu. Wao wakati sisi tunasajili, wao walikuwa wanakusanya wazee wanawapeleka kambini kule wakaote moto. Chama anacheza namba 6 sasa hivi, ana kadi za 6, ana kadi za njano karibia 8. Chama hata mazoezini hana namba. Chama yule hadi mzunguko wa kwanza alikuwa na goli 4, assist karibia 5. Sasa hivi hata mazoezini namba ana, benchi akai. Yuko akitoka hospitalini nyumbani. Akitoka hospitalini nyumbani.
Michango umejitahidi. Michango.
Hilo swala la kawaida. Na huku tunapoelekea baada huu mkeka huu wa kulipa faini, nataka weke mkeka tuchange tununue basi. Basi Irizar, ujue watoto Azam wanatutukana dharau zile. Yaani unamkuta Feitoto au yule sijui mchezaji wao yule Jibril Sila anaweka kishoka hivi kwenye Irizar, sisi tunapanda mabasi ya Kichina. Hamna kitu kinachoniuma kama hicho, zile dharau. Yaani zile mimi sizikubali kishenzi yani. Sisi tunachokiomba ukiisha mkeka huu wa kulipa deni, watu wekee mkeka wa kupata Irizar. Simba hilo jambo dogo. Kama uamini wewe tangaza kesho una harusi, alafu kwenye phone book yako uwe na watu wa Yanga au wa Simba, angalia wapi wengi, alafu wape hiyo shughuli yako.
Kadi.
Watu wa Simba wanaikamilisha sekunde tu.
Basi mimi nitaanza na wewe Mwarabu.
Unaolewa lini?
Wiki ijayo.
Sasa wiki ijayo mbali, mimi najua hapa hapa nikutumie Tigo Pesa tumalizane hapa hapa. Yaani swala hili la Azam mimi linanikera bwana. Azam kutembelea Irizar, timu mbovu, timu haina maendeleo yote, timu haijawahi kucheza makundi, yani timu ipo ipo tu mwaka wa 10 sijui wangapi. Wana maendeleo kuliko hata sisi, wana uwanja. Hizi dharau hizi. Sasa hilo swala sisi hatutaki abebe rais wa heshima. Sisi wenyewe tunajiweza. Kwa sababu hii timu iko sehemu mbili, wanachama na mmiliki. Sisi hilo hatuachie sisi. Hatutaki viongozi, hatutaki rais wa heshima. Watu wekee mkeka pale kama hatunui Irizar. Bilioni 2 tushinde sisi. Bilioni 2 tushinde.
Milioni 2, milioni 200.
Bilioni ile ni basi la bilioni 1.5 au bilioni 2. Sisi tunatembelea basi la milioni 400, milioni 100. Hizi dharau. Hatutaki hayo mambo.
Shukrani sana Mwarabu.
Karibu tena.